Wanaume jana kenye nimeona by the way si mchezo. Mimi sijai nunua malaya hata siku moja. Sijai, lakini best yangu fulani alifanya pale Pipeline jana nikaenda nikanunua malaya. Jana. Ah, malaya ni wezi kweli. Hata kama nilisikia utamu aliniibia kila kitu. Malaya wa Pipeline mimi yani sijui naweza wafanyia nini. Yaani mimi naingia anajifanya amenipenda nini, ananipapasa kila mahali ananipapasa. Kumbe wakati natoa hizi malongi nini, kuna mwenye amelala chini ya kitanda. Kuna mwenye alikuwa amelala chini ya kitanda na sijui. So mimi huyu anajifanya tu hata hataki yani niangalie mahali popote, ananiangusha kwa kitanda huko direct ni sawa. Na mimi pia nilikuwa na hamu. So kumalizana tuna shughuli, nishamaliza kutoa wazungu. Wazungu washatoka. Nishamaliza kwenda kuangalia. Leo kumbe mwenye alikuwa kwa kitanda ameiba pesa yangu yenye ilikuwa kwa kibeti yote, mpaka simu yangu imechukuliwa. Ai, swali yangu tu ni moja. Mbona mniibie na tulikuwa tumeelewana bei na ni 300 by the way. Alisema shot moja ni 300. Sasa wewe niambie sasa imefika mahali nimeibiwa kila kitu. So wale ambao wanaenda kununua malaya, kuweni careful. Hao watu siku hizi wako na ujanja mingi. Wewe niambie nimeingia, kumbe kuna mwenye alikuwa ameingia kwa hiyo nyumba mapema, msichana mwenzake. Kwenda kuachilia nguo zangu, yeye mimi nang'ang'ana huko juu nikishughulika, ule akijifanya ananipea mapenzi, kumbe ananipea hiyo muda yote, anafanya huyo mwingine aniibie. Akachukua pesa yenye ilikuwa kwa longi yote, nikaachiwa nguo hapo. Ndugu yangu, kama uko na hiyo tabia, hey, jihadhari. Mimi nimekuambia tu mapema. Enda huko kama umebeba shilingi 300 kwa mkono. Uende hata bila simu. Wewe enda tu peane 300 ushughulike umalize. Lakini kando na hivyo utaibiwa. Utaibiwa kama mimi. Na kama unaona ni uongo, jaribu.